Akaelewa zitakuja Pasaka feki. Ndipo katika kitabu kile nikaeleza hapa, Wakorinto wa kwanza 11:24 hadi 26, akasema hivi: kuleni mkate, kunyweni divai, kila mfanyavyo hivyo ni ukumbusho kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Acha Yesu azungumze. Akaeleza ukweli. Akasema ninajua watu wataibuka na mafundisho ya kwamba watu hawafi au wakifa wanakwenda peponi. Akasema wote ni kaburini. Na tukaelezwa waume, ndugu zangu, kwa ujasiri niseme kwa ujasiri, ninaomba niseme, huyo Daudi baba yetu, uzao wa Yesu alikotokea, hata leo hajaenda mbinguni, kaburi lake lipo kwetu hata leo. Lakini kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 akaeleza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:51 hadi 54 akaeleza ya kwamba saa inakuja wote walioikiri imani yangu Yesu wakalala katika tumaini langu watafufuliwa kwanza. Haleluya!
Amen.
Acha Yesu azungumze. Kwa hiyo mara baada ya kueleza hayo akasema, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asiwadanganye, maana watakuja kwa jina langu. Msipokuwa makini, hata wale wateule watadanganywa. Mathayo, sogea hapo mbele, 24:6 hadi 10.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita.
nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita.
Angalieni msitishwe,
Angalieni msitishwe. Wakazi wa Buganda, Nyahingi, kila anayesikia sauti jioni hii ya leo, Mungu amekupatia fursa, maadamu unaishi usikie habari zake. Anasema angalieni mtu asiwatishe,
maana hayo hayana budi kutukia,
hayana budi kutukia,
lakini ule mwisho bado.
bado mwisho.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Taifa moja litaondoka kupigana na taifa lingine, ufalme moja kupigana na ufalme mwingine.
na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa
Kutakuwa na njaa
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Hayo yote ni mwanzo wa taabu.
Wakati huo watawasaliti ninyi
Wakati huo watawasaliti ninyi, mpate tabu,
mpate dhiki, nao watawaua,
nao watawaua
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
kwa sababu ya kweli mnazozitamka. Kuna wakati mtachukiwa, hata ndani ya kanisa mtachukiwa.
Ndipo wengi watakapojikwaa,
Wengi sana watakaoazimu kuwasaliti, watakaoazimu kuwatukana, watakaoazimu kuwakejeli, watakaoazimu kuwaua, watajikwaa,
nao watasalitiana na kuchukiana.
nao watasalitiana na kuchukiana. Umefika 10. Bwana akubariki. Kwa hiyo ikaelezwa hapa, na swala hili la matetemeko sio geni, na huu mkoa uko karibu sana na Kagera pale. Juzi kati pale kuna watu wengine walikimbilia hata hapa Mwanza kwa sababu ya ile tetemeko lililotokea Kagera. Angalia kule bara la Asia kule, matetemeko mengi kule India. Habari gani vita? Leo angalia kule Russia, Marekani, Korea, China. Hakuna amani, ni kutishiana tu, vita zinatangazwa. Tena wakitumia muda mwingi kutengeneza nyuklia, mabomu hayo. Wanatumia muda mwingi sana.
Anasema hayo wasifikiri hayakusemwa, Yesu aliyaona zamani. Haleluya.
Amen.
Acha Yesu azungumze. Huyu huyu Yesu unayemsikia anauguliwa hapo ulipo, huyu ndiye anazungumza na sisi tunasoma. Acha azungumze. Kitabu cha Isaya 19:2.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri,
nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri,
nao watapigana kila mtu na ndugu yake,
kila mtu atapigana na ndugu yake,
na kila mtu na jirani yake,
na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji, ufalme juu ya ufalme.
mji juu ya mji, na ufalme juu ya ufalme. Amen.
Zinapigana leo. Nchi moja inaibuka juu ya nchi nyingine, zinapigana leo. Leo zinapigana. Lakini akaeleza ya kwamba mtachukiwa. Ukisema ukweli wanakuchukia, wengine wanakukejeli, wengine wanakutengenezea magrupu ya kukusema. Yesu akawatia moyo mitume, akasema ninyi semeni, maana sio muda yatawageukia. Kitabu cha Mathayo 10:17 na 22.
Neno la Bwana linasema,
Mathayo 10:17 na 22.
jihadharini na wanadamu,
Jihadharini na wanadamu,
kwa maana watawapeleka mabarazani
kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi watawapiga,
na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukiwa
nanyi mtachukiwa,
na watu wote kwa ajili ya jina langu.
yani na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka.
Haleluya,
Amen.
ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo hayo yanayotokea leo ni kutie moyo unayesikia hii sauti. Usifikiri mapya. Yesu aliyeona zamani akasema mtachukiwa, mtapelekwa mabarazani, mtajadiliwa. Na tena hata wale ambao wanakiri kweli zake, anasema mahali wanapotoka watakuwa hawako salama. Kuna mwingine anasema sasa hivi, huyo Yesu niliyesikia akieleza kweli zake, nami nimefuatilia ndani ya Biblia nikaona ukweli kutoka kwake mwenyewe, maana nimeacha Yesu azungumze mwenyewe, mimi nikafuatilia Biblia. Yesu hata ninyi aliwaona zamani. Anawatia moyo. Kitabu cha Mathayo 10:19.
Mathayo 10:19.
Soma rafiki, Mathayo 10:19.
Lakini hapo watakapowapeleka,
Lakini hapo watakapowapeleka
msifikiri fikiri mtakayosema,
msifikiri fikiri, yani wewe ambaye utakubali kutii sauti ya Mungu anayesema. Mwingine anasema sasa baba atanielewaje? Mama atanielewaje? Mjomba atanielewaje? Kiongozi wangu wa kanisa atanielewaje? Watanielewaje? Anasema acha kujiuliza uliza maswali, ondoa wasiwasi. Maadamu umeisikia sauti ya Bwana, anasemaje?
maana mtapewa saa ile mtakayoyasema.
Maana mtapewa nini?
Saa ile mtakayosema.
Saa ile mtakayosema. Yesu mwenyewe atakuwa msemaji wenu.
Amen.
Haleluya. Mwenyewe acha aseme, atakuwa msemaji wenu. Kitabu cha Danieli 11:41. Danieli 11:41.
Neno la Bwana.